Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe mpendwa, natumai uko sawa. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Leo ningependa nishiriki neno ambacho ni kitu ambacho kimekuwa cha kawaida. Kuna kitu ambacho tunajivunia sana. Na sijui unapata mtu ni msanii, alianza kwa injili, lakini hivi sasa unapata anajivunia vile aliacha nyimbo za injili. Mi niliacha gospel, mi niliacha gospel. Unapata pia kuna mtu alikuwa mchungaji, akaacha mambo ya Mungu. Wakati huu unapata anasema, mi siko huko, mi niliachana na mambo ya injili. Kuna watu wengi wanajivunia kuacha mambo ya Mungu. Wanaanza, hata kuna siku nilikuwa pale mjini, alafu pale kwa tarakilishi nikapata jamaa fulani akaona nachapisha hizi makaratasi za theolojia. Akaniambia, unaona ule jamaa, ule alikuwa mkufunzi wa theolojia, lakini sasa ni mlevi. Jamaa kapita pale akasema ile vitu ni ujinga. Yaani kuna watu wengi wakati huu wamemwacha Mungu. Na ndio leo nitakuwa naongelea kumwacha Mungu, kwa abandoning God. Unajua watu wengi wanamwacha Mungu wakati wameinuka. Kuna watu wengi wanamwacha Mungu wakati wamebarikiwa. Kuna watu wengi wanamwacha Mungu wakati wako dhabiti. Wakati walikuwa pale hawana mbele wala nyuma, walikuwa wanamlilia Mungu sana. Ungewalika mkesha, wangekuwa wa kwanza pale kufika mahali pale. Ungewalika kanisani, walikuwa wakosi kanisani. Walikuwa mstari wa mbele kwa mambo ya Mungu. Lakini wakati huu unawapata pale, ndio mambo ya Mungu imekuwa ni kama kikwazo. Hawataki kuhusishwa na Mungu. Hawataki chochote kinahusiana na Mungu. Wamemwacha Mungu. Na ndio nakuwa naongelea leo. Mbona tunamwacha Mungu? Mbona tunamwacha Mungu? Wengi alikuwa anaombea kazi, alikuwa analia, alienda mfungo, wengine wakaenda Katoloni, wengine wakaenda Ngong, wakakwea mlima, wengine wakaenda bustani ya Uhuru Park, Karura, City Park. Wanamlilia Mungu, lakini Mungu akiwapa kazi wanamwacha Mungu. Kuna kijana najua alikuwa muombezi sana, lakini wakati huu baada ya kupata kazi, yeye ndio ule ambaye anaunganisha watu na pombe, maana amemwacha Mungu. Unaacha Mungu wakati amekubariki, lakini nashukuru Mungu amejawa na neema sana, bado anakunyoshea mkono, anakuambia njoo kwangu. Nilikuwa na somo nasema Bwana anarejesha watu kwake. Watu wamemwacha Mungu sana. Unajua, kwa mapito yangu njia zingine zinanipeleka karibu na baa, na mara nyingi naona nyuso ya watu najua, watu walikuwa kanisani, unawapata pale, wale ndio wanakunywa, wengine wananiita kwa jina. Inanihuzunisha sana. Mbona wandugu mnaacha Mungu wakati amewabariki? Mbona unamwacha Mungu wakati umenunua gari? Mbona unamwacha Mungu wakati ulikuwa unaishi mtaani, ulikuwa unamwogopa Mungu? Wakati huu unaishi Runda, wewe ndio unaonyesha vile unajua kulewa. Kumwacha Mungu. Na Mungu atakubariki tu, maana aliahidi kukubariki. Unamwacha Mungu, alafu baadaye ukipata shida unaanza kusema, oh, Mungu ameniwacha. Ni wewe uliacha Mungu. Alikupa kazi, ukaacha Mungu, ukaanza mambo ya ulevi. Hiyo kazi kisha unaanza kulilia Mungu, na wewe ndio ulimwacha.
Watu wengi wamemwacha Mungu sana. Mungu atakubariki. Tukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 20:20, Biblia inatuambia put your trust in the Lord your God and will stand firm. Believe what he prophesy, prophet tell you and will succeed. Wengine wanasahau chemichemi ya baraka yao ni neno. Mambo ya Nyakati 20:20 inatuambia mtumainie Bwana na utafanikiwa. Mtumikie ama muamini mchungaji na utafaulu. Utasimama thabiti. Hii neno ilifanya kazi maishani mwako. Kuna wakati uliamini kwa nabii, kuna wakati uliamini kwa mchungaji, kuna wakati uliamini kwa Mungu, Mungu akakubariki. Kuna wakati uliamini kwa Bwana, Mungu akakuonea neema. Kuna wakati ulimlilia Mungu akakupa ufanisi. Ni wengi najua, naona kila mahali watu ambao walikuwa wanamuogopa Mungu, lakini wakati wanabarikiwa ni kama Mungu si kiwango chao, ni kama Mungu afiki bei tena, ni kama Mungu atoshi bonga, wanasema kutosha mboga. Ni kama kanisa wanaona inaanza kuboo, wanaona maandiko inaanza kuudhi, maana wamemwacha Mungu. Wanasahau waliamini kwa Mungu ndio wakafanikiwa. Walimwogopa Mungu, waliamini kwa watumishi wa Mungu ambao waliwaombea, ambao waliomba wakasema, Mungu kumbuka hawa jamaa, Mungu kumbuka huyu ndugu, Mungu kumbuka huyu dada, na Mungu akatenda kama yeye, akawabariki. Lakini wakati huu wamemwacha Mungu. Maandiko tunajifunza kijana wa Sulemani mfalme Rehoboam. Tukisoma mambo hiyo ya Nyakati 2, twende pale mstari sura ya 11, tutakuwa nagonga ndipo tu. Tukisoma kitabu kuanzia mstari 12, sura ya 12:1. Leo nakuwa tu nataka tu ujirejelee, urudi kwa Bwana, ujue Bwana ndiye msingi ya ufanisi. Mungu ndiye anabariki, Mungu ndiye anainua, Mungu ndiye anaonea mtu rehema amuinue kiwango kingine. Mahali umefika hujafika bado. Bado Mungu anataka kukuinua. Unaacha Mungu na ndiye amekuwezesha tu. Umepata kazi moja, unaanza sasa wewe ndio unajua kununuliana pombe, wewe ndio unajua kubadilisha wanawake, na ni Mungu amekuinua kidogo. Mungu ako na mpango kukuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Maandiko inasema as soon as Rehoboam had established his authority as king, Rehoboam kijana Sulemani, wakati alifanya ufalme wake ikawa thabiti. Maandiko yanasema he and his people abandoned the law of God. Yeye na watu wake waliacha sheria za Bwana. Wakati ule ufalme wake ulisimama wima. Wakati ule alikuwa thabiti, yeye na watu wake walimwacha Mungu. Wakati ule Mungu amekubariki, ndio unaanza sasa kujua kina Prisinda, ndio unataka kujua kina Samidoh, ndio unataka kujua vilabu zote Nairobi. Wakati Mungu amekubariki, vile Rehoboam, wakati Mungu alimfanya thabiti, yeye na watu wake wakaacha sheria za Bwana. Ndio unajua zile vilabu sasa mahali ziko, ndio unajua mahali rege iko, Ndio unajua mahali doba iko, ndio unajua mahali wanacheza rumba nzuri, wakati Mungu amekubariki. Na ndio watu wengi unaona mtu hata sauti, unajua huyu mtu alimwimbia Bwana. Wasanii wengi wa nyimbo za dunia walianzia kanisani. Mungu anakupea jina, unaacha Mungu, unaanza kuimba ujinga. In the fifth year of Rehoboam reign, the disloyalty to Lord was punished. Kwa miaka 5 tu Mungu akawaadhibu. Wewe unaweza kuwa pale umemwacha Mungu mwaka 2, unaona iko sawa, lakini Mungu, ukiacha Mungu lazima kuadhibu. Atakuadhibu na ugonjwa, atakuadhibu pengine upoteze kazi. Unapata mtu anakuwa mlevi chakari, anaharibu kazi, hiyo ni kichapo. Unakuwa mzembe, hiyo ni kichapo. Ulisahau mahali ulitoka, ulisahau mahali ulitoka. Hata tunakumbuka baba yetu Yakobo. Yakobo anamlilia Bwana akiwa pale anamtoroka Esau. Anaambia Bwana pale Betheli, hata hana pilo, hata hana chakula, hata hana mavazi, hata hana makazi. Anamlilia Mungu, Mungu baba yangu, Mungu wa Ibrahimu baba yangu, Mungu wa Isaka, ukiweza tu kunipa chakula, ukiweza tu kunipa mavazi na kunirejesha vizuri, nitakutumikia. Lakini Yakobo kama binadamu wa kawaida anamwacha Mungu. Naye Mungu anamkumbusha baada ya miaka 21, Yakobo, unakumbuka vile ulinililia? Kuna watu Mungu atawakumbusha, ulinililia ukiwa hauna kazi. Wakati huu wewe ndio TikTok unaonyesha vile unakatika kwa vilabu. Najua mchungaji mmoja alikuwa na kanisa pale Kayole, akapata kazi ya kwenda Uarabuni. Ule mtu ndio mlevi, anatoa video akiwa vilabu zile za huko Uarabuni, kumwacha Mungu. Anasahau Mungu aliyempea hiyo kazi, akililia Bwana akiwa pale Kayole. Unamsahau Mungu ambaye anadumisha baraka. Wakati umejiunganisha na Mungu, baraka inazidi kuongezeka. Lakini wakati unasitisha uhusiano wako na Mungu, hiyo baraka inasitishwa. Rehoboam na watu wake, baada kukuwa na ufalme thabiti, walimwacha Mungu. Baada ya Mungu kuwafanya wasimame wima, baada ya Mungu kuwafanya wakuwe watu wa maana, wanamwacha Mungu. Naye miaka 5 Bwana akawadhibu. Kuna vitu naona hapa nje ni kumwacha Mungu ndiye anakuadhibu. Watu wengi sana ni Mungu anawaadhibu. Kuna wachungaji wengi Mungu anawaadhibu. Ndakuwa na kuonyesha hata kanisa inaweza kuacha Mungu. Hata mke anaweza kuacha Mungu. Hata mme anaweza kuacha Mungu. Hakuna mtu hawezi kuacha Mungu. Lakini wakati unaacha Mungu, unatembea mahali naita mahali slippery, kumwacha Mungu. Watu naona wanamwacha Mungu sana. Video vya TikTok vile vichafu ni wale watu ambao walikuwa wanajua Mungu lakini wameacha Mungu. Mungu amekupa simu ya kufa ile iko na nguvu, badala ufanye vitu vya Mungu unafanya TikTok uchafu, maana umemwacha Mungu. YouTube mambo machafu, wanasema uchafu ndio inauza. Kwa hivyo kila mtu anataka kuweka video chafu ampiku mwingine. Na ukiangalia watu ni watu ambao walikuwa na wadhifa kanisani, wengine walikuwa wameshikilia kanisa sana, lakini ni kwa vile wakati huu wamemwacha Mungu, wanadhihirisha uchafu wao. Mbona unataka Mungu akuangamize? Hao watu Mungu aliwaangamiza baada ya miaka 5. Pengine wewe rehema haitafika miaka 5. Pengine wewe rehema haitafika miaka 2.
Mrejelee Bwana, wacha kumwacha Mungu wakati amekubariki. Wakati Mungu amekupa nyumba, ndio unaanza pale usherati, unamwacha Mungu. Wakati ulikuwa unaishi na vijana, wakati mlikuwa mnaishi wa ndugu wengi, ulikuwa kanisani unakimbia unyo kwa unyo, usichelewe ibada. Lakini wakati uko na nyumba, unachinja mabibi za wenyewe. Kumwacha Mungu iko na hasara na iko na aibu, iko na majuto wakati unamwacha Mungu. Hii wiki nimekutana na vijana wengi na wajua. Vijana walikuwa wanaenda kanisani, wananiita tu kwa mavilabu, nasikia tu majina ndo zinatokea. Ikaniumiza sana. Nikakumbuka ni vijana wamemwacha Mungu. Mi najua mahali wametoka, lakini wakati huu wanamwacha Mungu. Ndio maana wanaburudika, wameitisha, wamechafua meza. Watu ambao walikuwa hawana mbele wala nyuma, wanasahau mahali wametoka, wakati huu wanamwacha Mungu. Popote pale ulipo, wewe unajua ulikuwa wapi, unajua maombi uliomba, unajua watu ngapi walikuwekelea mkono, unajua wazazi wako walikuombea namna gani ili ukuwe mtu wa maana, lakini we pale unamwacha Mungu. Rehoboam, Mungu anamuweka ufalme. Mungu anafanya ufalme wake iwe thabiti. Yeye na watu wake wanamwacha Mungu. Mwanasiasa aliomba Mungu sana, akakuja kanisani akaomba, lakini wakati huu akienda kanisani, hao ndio wanapiga kanisa, wale ndio wanataka wadhibiti kanisa. Hata Marekani hawawezi kudhibiti kanisa, wanasema kanisa na utawala tofauti, the church and the state separate. Lakini hapa Kenya nilikuwa naangalia pale mswada ile seneti, wakati wanahoji Ezekiel, madhumuni yao waweze kudhibiti kanisa, na wale ni watu waliogopa kanisa. Matamshi yao haina kuogopa Mungu, maana wamemwacha Mungu. Kabla ukuwe seneti, ulikuwa mtu ambaye hakosi kanisa, lakini wakati huu jueni kiongozi, unasema sina nafasi, sina wakati. Unapitisha mswada ambaye inalenga kuhujumu kanisa, maana umemwacha Mungu. Unachapisha vitu vya mtandao, vitisho, maana umemwacha Mungu. Kuna wengine walikuwa viongozi wa CU, kuna wengine walikuwa viongozi wa makanisa, lakini wakati huu vitu ambavyo wanahusika navyo havina uungu ndani yao, maana wamemwacha Mungu. Tunajua wengi wasanii wa kike wa nyimbo za dunia, tunajua wengi ambao walikuwa kanisani, lakini wakati huu wanatuonyesha kila kitu, maana wamemwacha Mungu. Wanaongea mambo yote, wako kwa sakata kila aina, maana wamemwacha Mungu. Huyu jamaa alimwacha Mungu pamoja na watu wake. Unajua kuna watu wakiacha Mungu wana recruit watu wengine pia wamchukie Mungu. Badala ulikuwa unaambia watu tuende kanisani, unahama kwanza hiyo mtaa, unaenda ile mtaa watu wakutambui, ndio sasa uchafue kuchafua, maana umemwacha Mungu. Lakini sisi tunakujua. Naenda Utawala, naona sura, najua tulikuwa naonana nao kanisani. Nikienda Fedha naona, nikienda Pipeline, watu ambao walikuwa wanaenda kanisani, na ile wakati walikuwa wanaenda kanisani walikuwa wanavaa mavazi ambaye hata pasi, lakini wakati huu wajamaa wamejaa pale kwa meza, wananiita na nguvu, nione vile wamemwacha Mungu, nione vile wanavuruta tei. Kumwacha Mungu inanihuzunisha sana. Ni wengi na wajua, ile nasikia tu nimuite nimwambie boss, unakumbuka tukiomba mahali fulani, unakumbuka tulienda mahali fulani, unakumbuka zile vitu, zile hadithi tulikuwa tunasema tukiwa vijana. Sijasema mimi ni mzee sana, lakini unakumbuka zile zama, unakumbuka mahali fulani, unakumbuka. Wengine bako wananiambia suka hapa nikuitishie hata kasoda, unitishie kwa baa.
Kumwacha Mungu hatari sana. Na hii ni kitu ambacho mashauri Daudi aliambia Sulemani, wasia yake. Kuna somo nilikuwa nayo, wasia ya Daudi kwa Sulemani, maneno ya mwisho. Unajua maneno ya mwisho ya mtu ndio inakuwaga na dhamana sana, ndio inakuwa na umuhimu sana. Na hii ndio kitu ambacho Daudi aliambia Sulemani, asimwache Mungu. Lakini hatuna shida, tuko sawa, hakuna haja. Tunaweza tu kuacha Mungu, tunaweza tu kuacha Mungu na tutakuwa sawa, hatuna tatizo. Tuangalie vitu ambavyo Sulemani alipewa kama mashauri na baba yake Daudi. Wakati Daudi alikuwa pale mkongwe, nguvu imemwishia. Unajua shida wazee siku hizi hawana muda hata kushauri vijana. Wazee hawana muda, afadhali wakacheze pool, afadhali hawana muda kushauri vijana. Ndio maana vijana wanapotea. Daudi anaona si vyema nife na hii hekima, nife na hii maarifa, wacha nizungumzie kijana yangu. Unapata mzee, nilikuwa naona video ingine baki inanihuzunisha. Mtu amekunywa pombe baka mwili yote inatetemeka, baka ule mhudumu anamkunyisha pombe kwa glass, mdomo inatetemeka mbaya sana. Watu wanahurumia, nasema huyu ni kijana ya mtu, huyu ni baba ya mtu, shetani anamtesa namna hii. Nutapata ni mtu anajua mambo ya Mungu. Siku hizi ukienda kuhubiri, watu wanajua zaidi, maana walikuwa kanisani, ni kwa vile wamemwacha Mungu. Siku hizi uende kwa zile beza za mogoka, uanze mambo ya Mungu, utaona vile wanachangia, maana imejawa na watu ambao walimwacha Mungu. Enda kwa bezi yote ya mogoka, anza mambo tu ya Mungu, utaona vile wale watu wanakutajia maandiko, maana imejengwa na vijana ambao wamemwacha Mungu. Na kabla wapate pesa ya kujinunulia mogoka, walikuwa wanaogopa Mungu. Lakini wakati huu umemwacha Mungu, hautaki. Wanasema hapana tambua, hawatambui mambo ya Mungu. Ukileta mambo ya Mungu anasema asie hapa, unachafua, unatukatisia. Wanataka mambo ya dunia, na ni watu ambao wanajua Mungu. Vijana wanajua Mungu, wasichana, lakini wataki, maana wamemwacha Mungu. Tuangalie mashauri ya Daudi kwa Sulemani. Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Daudi anasema, when David was about to die, he called his son Solomon and gave him his last instruction. Unajua wazee hata siku hizi hawajui siku yao ya kuenda, maana wanataka kuwa .com, hawataki kuzoeka, wanataka walambe Viagra wakuwe na nguvu, watetemesha kutetemesha. Wanataka wakuwe vijana, wanataka wakuwe na wasichana wadogo ili wajione wadogo. Lakini huyu jamaa alitambua muda wangu imeyoyoma. Ndio maana Biblia inatuambia tujue kuhesabu siku zetu. Mungu atusaidie kujua siku zetu ili tuishi kwa hekima. Ujue muda imeyoyoma. Kuna vitu, kuna mahali, kuna tabia ambayo imepitwa na wakati. Ndio maana Paulo anasema kuna vitu alikuwa anafanya akiwa kijana, hivi sasa ni mzee, hazifanyi tena. Siku hizi vijana ndio wanataka kuwa wazee, vijana ndio wanataka kwenda kwa rumba, wazee ndio wanaonekana wanakatika, oh my hand my feet, sijui nini, unanikuna kuna, unashindwa. Mzee mkubwa ati siku hizi hao ndio wako pale. Angalia kwa mitandao, wazee wakubwa wako na vitambi ndio wanakatika nyimbo za vijana wadogo, maana watambui muda wao. Wazee wanafaa kuwa wanapea vijana heshima, ndio wanang'ang'ana ati wana trend, ati anakatika magengeton. Tunaenda wapi? Huyu ni mzee wa hekima, anajua muda wake meyoyoma, anamuita kijana, anampa mashauri. Hii kitu na sikwani ule chifu wa Kisumu ni kijana, huyu polisi ana trend hapa ni kijana. Vibao gani ambavyo anakatika ni za umri wake.
Zimeimbiwa wakati wake. Hekima inakosa, na sisi tunafurahia, tunapiga makofi ati huyo mzee anadondoka nini. Tujue wakati wetu. Kuna vitu siwezi kufanya maana muda wangu imepitwa. My time to die has come. Be confident and determined. Ukuwe mjasiri. Mashauri mazuri sana. Mashauri ile Mungu alimpa ule Yoshua, akuwe mtu mjasiri na shupavu. And do what the Lord your God order you to do. Obey his laws and commands. Fuata masharti yake na kanuni zake, as written in the law of Moses, so that wherever you go you may prosper in everything you do. Kwa hivyo alikuwa anampea siri ya mafanikio. Wengi walifuata hii siri, walimwogopa Mungu, Mungu akawapa ufanisi, maana Mungu anafuatilia neno lake. Neno la Mungu ni kanuni, it's a principles. Akisema na kubariki, lazima akubariki. Ndio maana amebariki Wahindi, maana anasema mkono ambaye inatoa ndio inabarikiwa. Wahindi, hata nikikuja hapa nilikuwa naona ile gari inaitwa Hare Krishna Food, ile inapeana chakula. Wahindi wako na moyo ya kutoa, na kanuni ya Bwana, mkono inatoa inabarikiwa, inabariki hata Muhindi, inabariki hata Mwarabu, bora anatoa. Pia hapa mtu yoyote ambaye anaheshimu sheria za Bwana, Mungu anambariki, anambariki. If you obey him, the Lord will keep his promise he made when he told me that my descendant will rule Israel as long as they were faithful, careful to obey his command faithfully with all heart and soul. Yani kizazi chake kitaweza kutawala Israeli wakati ambapo watafuatilia sheria. Kwa hivyo inaonyesha maisha, longevity, urefu ya utawala ya kizazi cha Sauli, ya Sulemani inategemea kumwogopa Mungu. Kwa hivyo wakati watamwacha Mungu, hiyo utawala itasambaratika. Kwa hivyo wakati ambapo ataacha kumwamini Bwana, hiyo utawala itasambaratika. Wakati ambapo wanamwacha Mungu. Sulemani anaambiwa vyema sana ashikilie neno la Bwana, ashikilie mambo ya Bwana, maana Bwana ndiye anabariki, Bwana ndiye anainua, Bwana ndiye anabariki. Nilikuwa nasema hata kanisa, kuna makanisa imeacha Bwana mpaka inakuwa ni gypsum wanatuonyesha, lakini Bwana yuko pale. Ndio nilikuwa nakuambia kuwa mwangalifu sana, si ati juu uone kanisa iko na mchungaji ako na jina tajika unakimbia pale. Kuna makanisa Mungu hayuko, sarakasi na vituko ndo zinaendelea. Si kila mahali Mungu ako. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 3 inatuambia kanisa Sardis, kanisa ambayo imekufa. Kwa hivyo ni kanisa, ni jengo tu, lakini pale ndani ni kanisa imekufa. Kanisa Mungu hayupo, kanisa imekufa. Utanyonywa, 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 uende nyumbani bila kitu, maana ulikuwa kwa kanisa imekufa, haina nguvu. Mnaenda crusade, hakuna nafsi hata moja wiki mzima, maana mko kwa kanisa imekufa. Mnafanya mambo kila kitu, lakini hakuna matunda, maana ni kanisa imekufa, kanisa iliyomwacha Mungu. Unajua unaweza kumwacha Mungu kwa kufuata mafunzo ya kibinadamu, mafunzo ya kibinadamu ambaye nakuambia omba kupitia Mary, sijui ufanye nini, sijui ulipe nini, ukuje na mchanga kanisani. Hiyo ni kanisa, Mungu atajitoa tu, maana wewe umemwacha, hujaamini nguvu za Bwana. Nilikuwa nasema, nilikuwa nafunza kwa hii soma theolojia kuhusu Mungu, paterology, masomo kuhusu Mungu Baba Mwenyezi. Na kuna jina ya Mungu inaitwa El Shaddai. Mungu anatosheleza. Hakuna haja uongeze Mungu kwa kuambia watu wakuje na mishumaa. Hakuna haja kuongeza Mungu Kuambia watu wakuja na mafuta, wakuje na chumvi. Mungu anatosheleza, jina lake linatosha. Wakati ambapo unamwacha Mungu, mabaya inakufikia. Na tukue tunaweza kuacha Mungu kwa mafunzo ya kibinadamu. Unapata mtu anajua mafunzo ya kibinadamu, lakini ukimuuliza kuhusu Biblia anapotea. Anakuambia mambo ya Sabato, sijui nini nini nini. Ukimleta kwa Biblia anapotea. Mtu anakuambia oh, sijui nifanye kanisa yetu tunafanyanga hivi, tunafanyanga hivi. Ukimleta kwa Biblia anapotea. Amejaa udini, lakini kwa maandiko yeye amepotea. Au ni watu au ni viongozi waliomwacha Mungu. Kuna viongozi wengi walimwacha Mungu, wako pale kutafuta mapato, wako pale kutafuta Mungu unga, lakini walimwacha Mungu kitambo. Wako wengi. Zile vituko tunaona kwa makanisa ni dhihirisho tosha kuna watu wamemwacha Mungu. Kwa hivyo hiyo inakuwa tu ni jengo, watu wakuje, naita kama social club, watu wakuje watangamane, lakini Mungu hayuko pale. Kumwacha Mungu kwa kanisa ni hatari sana, maana Mungu anatumia kanisa kujidhihirisha, lakini kama kanisa yenyewe imemwacha, atajidhihirisha vipi kwa jamii? Atajidhihirisha vipi kwa taifa? Kanisa imedharauliwa sana hapa Kenya, maana viongozi wetu waliacha Mungu, wakaanza kutafuta unga. Mafunzo yao ni ya unga. Wanakuambia ndo tukuombee, leta pesa fulani, na ukileta pesa kulingana na mapato yako, anakuambia hii hatuwezi kukuombea. Mwingine anaambia, anafurusha watu kanisani, maana tumemwacha Mungu, tunatafuta pesa. Tutafute Bwana. Maandiko inasema tumtafute wakati ambapo anapatikana. Kitabu cha Waibrania inasema tafuta Bwana atakutunza. He will reward you when you seek him diligently. Tafuta Mungu, usimwache Mungu. Ile nguvu yenye ulikuwa unaomba, zidi kuomba. Maana chochote kile ambacho ulipata kupitia maombi kinadumishwa na maombi. Kama ulipata mke kupitia maombi, utadumisha hiyo ndoa na maombi. Kama ulipata kazi kupitia machozi ya maombi, ya mkesha, endelea kudumisha kwa maombi. Chochote kile ambacho uko nacho, ulililia Bwana, nimechoka kutembea, Bwana akakupa pikipiki. Sasa wewe umesahau hiyo pikipiki ilipatikana kwa maombi. Hiyo pikipiki inakuwa ya kubeba watoto wa shule. Unapachika watoto wa shule mimba, unahama mtaa ingine na pikipiki yako. Ni tabia ambayo siku hizi watu wanaifanya sana, maana unajua hautapatikana. Umesahau mahali ulikuwa, umesahau mahali ulikuwa. Mungu anakumbusha Yakobo miaka 21, unakumbuka. Mi leo nakumbusha, umesahau mahali ulikuwa, umesahau wakati kanisa. Unajua makanisa mingi zikiwa ndogo zinamwogopa Mungu sana, zikiwa ndogo uwepo wa Bwana iko sana, zikiwa ndogo zinafuata maandiko, lakini wakati zimepanuka zinaanza kuleta vitu vingine, tamasha zingine, tabia zingine, desturi zingine, vitu vingine ambavyo haviko kwa Biblia. Hatunasema nataka kushika hawa, nataka kushika hawa watu pia. Lazima umkumbuke Bwana, usiache Bwana. Nilikuwa naongelea kanisa wakati ambapo inamwacha Mungu. Kitabu cha Wafalme 9. Unajua anaegemea wafalme, maana ni watu ambao wameinuliwa. Wewe bado hujakuwa mfalme, pengine wewe ni mfalme kwa hiyo kwa pool, maana unachapa watu 7. Pengine wewe umekuwa mfalme pale kwa draft, kwa kadi unachapa watu ama unachapa watu kabuti. Mimi naongelea wafalme ambao walikuwa dhabiti, watu ambao Mungu aliwatoa from nothing.
Mungu aliwainua na wakamwacha Mungu. Kitabu cha Mhubiri ni kitabu cha majuto, mtu ambaye Mungu alimtendea wema akamwacha. Ndio maana hiyo kitabu imejaa majuto. Alimwacha Mungu. Wakati unamwacha Mungu, hata hiyo nyumba itakosa amani. Wakati ulikuwa kwa single, umejaa furaha, Mungu anakubariki, unageuka, hiyo nyumba sasa hata haina amani. Ulimwacha Mungu. Ukimwacha Mungu, kila kitu inakuwa ubatili. Hiyo mali inakuwa ubatili, maana umemwacha Mungu. Lakini bado ukililia Bwana, ukikuwa mtu wa shukrani, unashukuru Bwana kwa ile, utafurahia. Kama ni ndoa utafurahia, kama ni kazi utafurahia, maana chochote unamfurahia Bwana. Mi wanaonijua walinijua kwa mambo ya Mungu, na hata wakati huu wananijua kwa mambo ya Mungu. Wakiniona jioni wanajua pengine naenda kanisani. Unasikia mtu ananikejeli, oh, unaenda church. Maana wanajua, najua kila kitu ambacho nicho nacho ni Mungu ananipa. Lazima nidumishe kwa maombi. We pale umepata tu kitu kidogo, umepata mabawa, hautambui tena mambo ya Mungu. Wamejaa, wamejaa. Nikipita nje ya Nyayo hizi mabaa, siwezi kukosa sura, najua mbili tatu, watu ambao niliwajua kanisani ama niliwaona kanisani, walimwacha Mungu wakati ambapo wameomoka, wakati ambapo wako na kakitu, ndio anamwacha Mungu. Mbona usimwache Mungu wakati hauna kakitu? Hiyo wakati ndio unahitaji Mungu zaidi. Ukiwa ugaibuni, usimwache Mungu. Kuna watu hapa Kenya walikuwa wameokoka, wakienda ugaibuni, wale watu ndio wachafu. Ndio unasema acha nijaribu nionje kamzungu, wacha nijaribu nionje kamfilipino, wacha nijaribu nionje kamuhindi. Yaani unafanya usherati, umeacha bibi yako hapa, maana Mungu amekuinua, unaweza kupatana na Wahindi. Badala pale ndio mlilie Bwana, uambie Bwana asante, umeniwezesha kupanda ndege, umeniwezesha Bwana kuishi mahali pazuri, umeniwezesha Bwana kwenda mataifa. Pale ndo unaanza usherati, kumwacha Mungu, kumwacha Mungu. Nimesema kanisa pia inaweza kuwa kanisa ambayo iliacha Mungu, iko pale ni jengo tu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 9, bado kwa Sulemani. After King Solomon had finished building the temple and the palace and everything else he wanted to build, the Lord appeared to him again as he had in Gibeon. The Lord said to him, I have heard your prayer. I consecrate the temple which you have built as the place where I shall be worshipped forever. I will watch over it and protect it for all time. Ne, if you will serve me in honesty and integrity as your father David did, and if you obey my laws and do everything I have commanded, I will keep my promise I have made to your father David when I told him that Israel will always be ruled by his descendant, by his descendant. Angalia sasa. But if you or your descendants stop following me, if you disobey the law and commands I have given you, and worship other gods, then I will remove my people Israel from the land that I have given them. I will also abandon this temple which I have consecrated as the place where I am to be worshipped. People everywhere will ridicule Israel and treat her with contempt. Sasa Mungu anatokea pale kwa Sulemani. Amemaliza kujenga hekalu ya kifahari sana. Amemaliza kujenga ikulu ambaye inapendeza sana, ambaye imejawa na dhahabu na zile madini. Yaani ni mtu ambaye ameomoka. Mungu anatokea, anamwambia maombi yako nimeyasikia na nimeruhusu hii nyumba ikuwe nyumba yangu ya ibada, ikuwe mahali ambao mnaniabudu.
Nitailinda, nitaiangalia. If you will serve me in honesty and integrity, wakati utanitumikia kwa ukweli na uadilifu. Honesty and integrity. Jiulize siku ya leo, uko na ukweli ndani yako? We ni mwadilifu? Do you have integrity? Ama uko corrupt? As your father David did. Kwa hivyo Daudi alikuwa kielelezo, alikuwa mtu mwadilifu, alikuwa mtu wa ukweli. If you obey my laws and do everything I commanded you, wakati unafuata sheria zangu na kuzifuatilia, I will keep the promise I made to your father David when I told him that Israel will be ruled by his descendant forever. Alafu tunaangalia, lakini wakati wewe na kizazi chako mtaacha kunifuata, mwanze kuabudu miungu, mwanze kuabudu masharti na kanuni zingine, mwanze kuabudu miungu wengine. Unajua kuna watu wanaabudu pombe, kuna watu wanaabudu wachawi. Ati wakati huu Mungu alikubariki, sasa unatafuta nguvu za wachawi zilinde mali yako. Uliambiwa kuna mtu ukienda atalinda mali yako, umesahau ni Mungu alikupa hii mali. Kwa hivyo pia Mungu anampea tahadhari wakati utaanza kuabudu miungu wengine. Na nashindwa sana hapa Kenya, wameogopa wachawi kushinda watu wa Mungu, wameogopa waganga kuliko watumishi wa Mungu. Unapata posta ya crusade ikiwekwa asubuhi, jioni haiko, lakini posta za waganga mpaka Westlands ziko pale, hakuna mtu anaguza mpaka zipoteze rangi. Juu watu wajaogopa wachawi na waganga, lakini wamedharau watu wa Mungu. Na hii ndio kitu ambacho Biblia inasema, I've given you, mumabudu wa Mungu wengine. Kuna hata mbunge hapa Kenya alikufa kwa ajali na ndani ya gari yake ilikuwa imejaa mganga. Nikajiuliza, huyu mtu si kuna mahali alililia Bwana ampe nafasi ya kuongoza, lakini wakati huu anatembea na waganga, mbunge. Na kuna wengine wanatumia nguvu za giza, wamesahau mahali walitoka. Kuna wakati walililia Bwana tupe uongozi, Mungu akasikia. Vile Mungu alisikia maombi ya Sulemani, na anasema I will all, wakati umeacha kuabudu Bwana ata abandon this temple. Biblia iko wazi, Mungu ataacha hii hekalu, Mungu ataacha hii madhabahu. Na watu ambao Mungu ameacha madhabahu yao ni wale wanafanya vituko, ni wale wanashinikiza. Hata Yesu alisema Biblia, Injili si ya kulazimisha. Ukienda mahali ukataliwe, nenda kwingine. Unalazimisha. Serikali inasema usifanye crusade hapa, unalazimisha tu. Mpaka polisi wanakutoa jukwani. Kulazimisha. Mungu akiwa pale, akikubali hiyo hekalu, wakati wa ulaghai watu, wakati ushinikizi watu wakupe pesa mingi ndio uwaombee, Mungu anakuwa kwa hiyo hekalu. Watu wanakubali, watu wanaogopa, maana ni uwepo wa Bwana. Lakini unakuwa mtu wa kawaida, mpaka unafurushwa, mpaka unadharauliwa, mpaka polisi anapanda jukwani, uende unaambia polisi uogopi hapa. Lakini kama ingekuwa Mungu ako pale, dhamiri yake ingemhukumu, ajue hapa ni fire, angepanda jukwani. Lakini inafanyika maana Bwana ameacha madhabahu. Maana uliacha Mungu, ukaanza sarakasi, ukaanza zile hekaya za bunuasi. Ndio maana unakuwa mtu wa kawaida. Watu wanafanya mchezo na wewe, watu wanakuchezea, watu wanakudharau, maana Mungu hayuko na wewe. Uliacha Mungu. Mungu akasema okay, utashangaa sana.
Biblia inaendelea kusema, this temple become a pile of ruins. Hii madhabahu itakuwa tambarare. Wakati umemwacha Mungu, ndio itakuwa ya kwanza kubomolewa. Wakibomoa inabomolewa. Maana pale watu wamemwacha Mungu. Ukiogopa Bwana atahakikisha unaenda kununua shamba mahali ambapo hati miliki haina tatizo. Maana Bwana ako pale. Mungu hawezi kufanya kasoro ati akwambie enda kwa ile shamba na anajua itagongwa. Ni kwa vile ulijipeleka kimwili. Unapeleka kanisa pale, unaambiwa barabara itapita hapa, kanisa inagongwa. Hiyo kanisa inasambaratika, washirika wanahama. Maana Bwana yuko pale. Mambo ya Mungu ni ongezeko. Soma Biblia, Matendo ya Mitume, wanaongea tu their number increases. Lakini kanisa ikiacha Mungu, muanze kuhubiri mambo ya pesa, muanze zile unabii gushi, unabii bandia, Mungu ataachilia na itakuja into ruin. And everyone who pass by will be shocked and amazed. Watu wanapita, watu wanapita wanakanyaga mahali ulikuwa umeweka madhabahu. Watu wanapita wanajisaidia mahali ulikuwa umeweka madhabahu. Watu wanasema hapa kalikuwa ka kanisa. Maana uliacha Mungu. Hakuna utukufu. Wakati nguvu za Bwana zilikuwa, wakati uwepo wa Bwana imejaza hekalu, hata Musa aliogopa kusongelea. Maana uwepo imejaa. Aliogopa hekalu, imejaa uwepo. Lakini wakati tumeleta sarakasi kwa madhabahu, tumeruhusu wanasiasa wafanye mchezo wao kwa madhabahu, madhabahu imekuwa baridi, baki na kuwa kicheko. Watu wanacheka. Why did the Lord do this to this land and the temple? Will they ask? Mbona Mungu anaacha kanisa na acha kanisa, mchungaji analia vile kanisa inabomolewa. Ni watu wame, hii ndio Biblia, kwani iko wapi? The temple, watu wanaangalia, people are shocked and amazed. Nini inafanyika kwa kanisa? Hawaogopi waseme hata eka hii sehemu ni ya kanisa. Nashukuru Mungu sana. Zile mataifa ambazo za nje wanaolilia Mungu sana na Mungu anawaheshimu. Unapata mahali kama Qatar wanasema tunawatengea kanisa, hii area ni ya kanisa, maana ni Mungu anajidhihirisha. Mungu anafanya kanisa inaogopwa, maana watu pale wanamlilia Mungu kwa ukweli. Lakini hapa tunadharau Mungu, tunaleta mchezo kwa Mungu. Ndio maana Mungu anasema kuleni ujeuri wenu. Because they abandoned the Lord their God. Yaani hizi vitu zinakuja maana tumemwacha Mungu. Tunapitia mateso. Kanisa yote ambayo inapitia changamoto hii, ati unapigana serikali, ni juu umemwacha Mungu, ukaanza mawazo ambayo si ya kibibilia ya biashara na vile unaongeza pesa, umesahau wito wa Efeso 4:11 kuteremka. Kuna wito ya watumishi, kuna wito ya manabii, kuna kazi ya wachungaji. Hujatekeleza hiyo. Unafikiria vile unapanua mavitu biashara zako, vile unaekeza. Hiyo ndo mawazo yako. Ndio maana Biblia inasema Mungu ataachilia because they abandoned God, who brought their ancestors out of Egypt and gave their allegiance to the gods and worshiped them. That's why the Lord has brought disaster on them. Ukimwacha Mungu, disaster inakuja, shida inakuja. Kwa hivyo chunga sana, usimwache Mungu. Haujui utapata janga aina gani. Wakati unamwacha Mungu, haujui tatizo gani itakupata. Haujui kama ni ya kifedha, haujui kama ni ya kiuchumi, haujui kama ni ya kifamilia, haujui kama ni mambo ya mazingira. Wakati unamwacha Mungu, kuna janga ambayo itakuja. Usimwache Mungu. Kama we ni kijana, shikilia Mungu. Kama we ni msichana, shikilia Mungu. Kama we ni mama, shikilia Mungu. Kama we ni mzee, shikilia Mungu.
Maana wakati unaacha Mungu, iko shida, iko janga. Nimekuambia wakati wa Rehoboam, Mungu aliwaadhibu baada ya miaka 5 kwa kumwacha Mungu. We wakati unaacha Mungu, hujui nini utakupata leo. Haujui kitu gani wakati unamwacha Mungu. Kwa hivyo Jumapili, kama uliacha Mungu, bado rehema inakufikia. Kama unajua ulikuwa unaenda kanisani, wakati wa uendi kanisani, rudi kanisani. Ile kitu uko nacho ni ile kitu ambacho uliombea. Binadamu usahau sana. Unasahau sana. Umefanya harusi miaka 2, umeanza sasa kubadilisha wanawake. Unajua wanasema wanawake wanapenda watu wa pete. Kwa hivyo kuna jamaa ambaye anasema yeye havaagi pete, maana akivaa pete ndo anasumbuliwa sana. Ni mtu anaacha Mungu, aseme tu anaacha Mungu. Kwa hivyo ile roho ya usherati inachemka ndani yake. Kumwacha Mungu ni hatari sana. Ningependa uwe salama. Shikilia Mungu. Vile Mungu amekuinua, hauko mahali ulikuwa. Umepiga hatua, na hiyo hatua ni Mungu amekufikisha. Hauko vile ulikuwa, Mungu amekuonea neema. Usichukulie kwa mzaha, usipuuze hiyo neema ya umwache Mungu. Au kuwa na kazi, Mungu akakupa kazi, mbona unamwacha Mungu wakati huu? Au kuwa na biashara, Mungu amekupa biashara, mbona unamwacha Mungu wakati huu? Au kuwa maarufu, Mungu amekufanya ukakuwa maarufu, mbona unamwacha Mungu? Nimeona kina Bahati na Willy Paul vile wanajivunia vile waliacha gospel. Na bila gospel nani angejua Bahati? Bila gospel nani angejua Willy Paul? Wanafurahia vile wamemwacha Mungu. Rudi kwa Bwana. Ni Bwana aliyekuinua. Kuna jamaa anaitwa DNG. Yeye ndiye alikuwa gospel wa kwanza kushinda Kora. Akamwacha Mungu akakuwa mlevi. Wakati unaenda nasikia DNG. Tuzo kubwa Afrika. Mungu anamuinua, anampa tuzo. Anamwacha Mungu. Nani anamjua kwa wapi sahi? Anaweza kuwa nasikia sijui ni kiongozi wapi, lakini umaarufu yake ilipotea. Maana alimwacha Mungu. Ukimwacha Mungu unapotea. Usimwache Mungu. Usimwache Mungu. Vile mnalilia Mungu akikubariki, maana Mungu lazima akubariki. Usimwache Mungu. Akikufanya kuwe mtu, usisahau mahali umetoka. Akufanye kuwe kiongozi, usisahau mahali umetoka. Akikufanya kuwe na nyumba, usisahau mahali umetoka. Mshikilie Bwana na atapatikana. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, siku ya leo tunaomba Bwana utupe nguvu, tunaomba Bwana utupe hekima, tunaomba Bwana uwepo wako ikakuja maisha yetu. Tunataka tukushikilie Bwana. Tunatubu kwa kukuachilia, kwa mienendo, kwa fikra, kwa matamshi na kila kitu ambacho tumefanya ambacho hakiendi sahihi na neno lako. Bwana, tunaungama dhambi zetu, tunatubu Mungu wetu, tunaomba Bwana tusamee makosa yetu, tunatubu Bwana, tutakase. Tunataka tufanye safari nawe. Tunakushukuru kwa yale yote ambayo umetuwezesha kufanya. Kwa yale yote tumekupuuza Bwana, tunatubu na tunaomba Bwana utuwezeshe tuweze kukutambua kwa maisha yetu. Hatutarudi tena kukuachilia, tutasimama nawe, maana wewe ndio chanzo na chemichemi ya baraka maisha yetu. Bwana, tuwezeshe, tuhudumishe chochote kile ambacho umetupa na utukufu wa jina lako. Hakuna Mungu kama wewe, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umejifunza mengi. Na najua kwamba utamshikilia Bwana. Mambo ya kumwachilia Bwana, hiyo tumesema la. Tutaenda na Bwana hadi mwisho, hadi tamati kama Daudi. Tuone ukuu wake, tupate ahadi zake 100 bin 100. Hatuachi lolote, zile ahadi zote lazima tuzifikie. Mungu akikubariki kidogo, usifikirie umefika, umwachilie Bwana. Pengine Bwana anataka kukupeleka kwa mataifa.
Amekuonjesha tu, unamwacha Bwana, unapoteza mengi. Pengine Bwana anataka ukuwe international, lakini unachanganikiwa na haya mambo madogo madogo. Usimwache Bwana. Ukuwe msanii, ukuwe mtu ambaye ni mcheshi, ukuwe mcheza santuri. Unajua kuna wacheza santuri walianzia kwa Injili, wakati wametoka. Rudi kwa Bwana. Kuna wanahabari wamemwacha Bwana, wamrudie Bwana. Kuna waandishi wamemwacha Bwana, wamrudie Bwana. Kwa kila fani, kwa kila tasnia, rudia Bwana. Maana Bwana kuna mpango mema na maisha yako. Utabarikiwa sana. Kuona video na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja kwa YouTube, anwani ikiwa ERICK Sublime. ERICK Sublime ndiyo anwani ya YouTube. Utapata pale video hii na vinginevyo viko pale. Ningependa uache mchango wako pale kwa comment section, like hii YouTube na pia usubscribe ili uweze kuwa kwa jamii ambaye Mungu anatuwezesha kukuza kwa imani. Ningependa pia ubonyeze ile kidude ambayo imechorwa kengele, uweze kuona video ambayo inaibuka, na bila shaka utabarikiwa sana sana sana. Ningependa pia nikusihi usimame na huduma hii. Inahuzunisha sana. Wakristo tumeachilia mambo ya Mungu. Hii ni mojawapo ya kushikilia neno la Bwana. Nimefunza kuhusu kumwachilia Bwana. Unaweza kuachilia Bwana pia kwa fedha. Stesheni za gospel zinalia, oh, tunaomba mtusaidie tuweze kuendeleza kupeperesha video nini hizi ma program. Wanalialia, lakini ukiangalia zile za dunia zinapeana pesa. Tofauti iko wapi? Ni kwa vile Wakristo wanaekeza kwa secular station. Nyinyi ndio mnawapea biashara. Hamtaki kujenga ufalme. Watu ambao wanahubiri hamtaki kuwekeza kwao. Mnaekeza kwa secular station, mnapeleka advertisement huko. Ndio maana ukiona presenters wa gospel, ukiangalia ufukara, ukiangalia vile wanakaa, lakini wale wa secular wanakuambia wana earn 7 figure salary, 6 figure salary, wanaendesha gari za wabunge. Maana nyinyi Wakristo ambao wamemwacha Mungu, hawataki kujihusisha na Mungu, hawataki kujihusisha na kazi ya Bwana, ndio wanapeleka biashara secular station. Ndio maana zimejaa pesa na station za gospel zinafungwa, maana hampeleki pesa pale, hampeleki biashara pale, hamtaki mambo ya Mungu iendelee. Usimwache Bwana. Hiyo pesa Mungu wakati ulimlilia, ifanyie kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Nakupa fursa ya kuwa wa baraka kwa hii huduma kupitia Mpesa. Nambari ya Mpesa ni 0725102528, 0725102528. Tuko katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika reli ya pale Donholm. Kuja moja kwa moja, chumba kikiwa 245, 245, 245. Ndio tuko pale, ndio tunainua jina la Bwana pale. Ningependa pia nikujuze, tuko na chuo cha theolojia. Tuko na cheti ya diploma na certificate. Kuna wengi wanajisajili, hata leo asubuhi kuna mwanafunzi ambaye amejisajili, na pia kuna wengine wanaendelea kusoma. Usiachwe nyuma, ujue mafunzo kamili, maana kuna mafunzo potovu. Hapa tunakupa fursa ya kujua mafunzo kamili ya kutoka kwa Mungu. Unaweza kunitumia ujumbe ama nitumie barua pepe, anwani ikiwa mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Moriah ni ile mlima ya Ibrahimu. Kwa hivyo ukituma pale nitaweza kukupa maelezo zaidi ambayo itakusaidia kwa kujiunga na chuo hiki na utabarikiwa sana sana sana. Ama nitumie simu, nivutie tenje, nambari ikiwa 0725102528 na nitaweza kukuhudumia. Nimefurahia sana kwa wale ambao wanazungumza, kwa wale ambao wanaona hizi video, Mungu akubariki sana. Na najua pia wale ambao wanaguzwa nyoyo kusimama na hii huduma.
Mungu atawabariki sana sana. Nimesema YouTube ERICK Sublime. Kwa majina ni Onyango Erick, na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Tuonane katika makala mengine. Masalam.